Hamasa ya Leo. Hebu nikuulize swali. Ni mara ngapi umekuwa ukitafuta kitu fulani wakati tayari kitu hicho unacho umekishika mkononi? Waweza kuwa ufunguo, inaweza kuwa simu, inaweza kuwa kalamu au kitu chochote kidogo kinachoshikika. Unajikuta unakitafuta sana, unaenda huku na kule, unajisearch mifukoni, unaangalia huku na kule mpaka unapata fikra kwamba hiki kitu unahisi umekipoteza sehemu. Unaanza kuuliza watu wengine, jamani, natafuta ufunguo, hivi nani kaona simu yangu sehemu? Unatafuta kabisa, hauna habari yani. Lakini utakuja kushangaa wale watu wanakuambia kwamba na hiyo ulioshika mkononi ni simu ya nani? I say yani, I say yani, you know, hivyo hivyo tunabakia I say yani, I say yani, I say yani. Unaona, sasa huu ni mfano unaweza kujionea labda ni mfano mdogo sana, lakini naomba nikwambie huu mfano una maana kubwa sana na tafsiri yake pia tunaweza kuiona hata kwenye maisha yetu. Nataka nikwambie kwamba leo hii tunavyozungumza hapa, kuna watu wapo wanatafuta vitu vingi sana kwenye maisha yao, lakini hawajui kwamba vitu hivyo tayari wanavyo ndani yao. Vitu hivyo tayari wao wanavyo. Huenda tunaongelea ni vitu ambavyo vipo katika uwezo wao, huenda wanachokitafuta tayari kipo katika mikono yao, huenda wanachokitafuta kipo katika sauti zao tayari, au ni vitu ambavyo vipo katika maeneo yao wanapotokea, lakini kwa sababu moja au nyingine hawaoni kabisa uwepo wa vitu hivyo katika mazingira yao. Sasa ni muhimu sana kwetu sisi kutenga muda na kujifanyia uchunguzi wa kutosha au self analysis, kujitambua, kutafuta kujitambua zaidi na kujielewa sisi ni wakina nani. Kwani siku ikifika mtu akajitambua vizuri, basi matokeo ni tofauti. Yaani matokeo itakuwa ni taarifa nyingine kabisa. Tunasema the rest is history. Kuna vitu vingi vinavyoweza kukufanya wewe ukajitambua kwa haraka zaidi. Wakati mwingine unaambiwa mtu mwingine anaweza akakupeleka katika safari ndani yako ambayo wewe huwezi kwenda mwenyewe. Fikiria wale watu uliowaambia unatafuta funguo afu akakwambia mbona umeishika mkononi, unayo kwenye mkono wako wa kushoto. Yes, kwenye maisha sometimes someone can take you to a journey within yourself that you can never go by yourself. Haya mambo yapo na yanawezekana, lakini kitu kingine ambacho kinaweza kukufanya wewe ukajitambua kwa haraka zaidi na kujielewa vizuri zaidi kwa kina ni kusoma kitabu, kwa sababu kitendo cha kusoma mara nyingi ukazoesha ubongo wako ukawa unakula chakula kila siku cha masomo mbalimbali unayosoma, unasoma vitu ambavyo ni personal development kila siku kila siku, ubongo wako utakuwa unakufanya ni mtu wa fikra sahihi na utafikiria zaidi katika kujifahamu na utaanza kujiona na kujitofautisha na vitu vingi sana na watu wengi sana katika jamii, kwa sababu yani utaanza kuona kabisa kwamba sasa kumbe mimi ni mtu wa aina fulani, na the same way utaanza kuziona opportunities, na opportunities sasa ndio vile vitu ambavyo mwanzo ulikuwa huvioni, lakini tayari viko ndani yako, tayari viko karibu yako, tayari viko katika sauti yako, tayari viko katika uwezo wako, tayari viko katika mazingira yako. Darren Hardy anasema everything you need to be great about is already inside of you, so stop waiting for someone or something to light your fire, because you, my friend, have the match, so go ahead and light it. Akimaanisha kuwa kila kitu unachohitaji ili kuwa mwenye mafanikio tayari kipo ndani yako. Kwa hiyo usisubiri watu waje wawashe moto wako, kwa sababu wewe ndio mwenye kiberiti au wewe ndio mwenye njiti ya kiberiti. You have the match. Thank you. Mwambie mwingine somo hili. Each one teach one.